Mkuu wa Wilaya ya Mpanda Jamila Yusufu ameyasema hayo wakati akizungumza na wananchi wa kijiji cha Mtisi kilichopo kata ya Sitalike halmashauri ya Nsimbo kuhusu tamko la Rais la kurejesha baadhi ya maeneo yaliyokuwa ndani ya hifadhi na kusababisha migogoro baina ya wananchi na serikali.
Sio kitongoji cha Makutanio peke yake kwamba ndo walikuwa ndani ya hifadhi, hapana. Ni pamoja na vitongoji vifuatavyo ambavyo sasa vimeshaondolewa kwenye maeneo ya hifadhi na ni rasmi kwa ajili ya shughuli za kibinadamu. Vitongoji hivi kwenye kijiji chenu cha Mtisi kuna Mtisi A, Mtisi B, kuna kitongoji cha Mwenge, kitongoji cha Mwongozo, kitongoji cha Msasani, kitongoji cha Makutanio, kitongoji cha Muungano, Magula na Mji Mwema. Vitongoji vyote hivi ndani ya kijiji hiki sasa ni rasmi kwa ajili ya shughuli zote za kibinadamu. Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Tayari sisi kama halmashauri kwa kushirikiana na halmashauri za vijiji vya Mtisi na Matandarani tumeshaandaa mpango wa matumizi ya ardhi kama ilivyoelekezwa, ambapo mpaka sasa hivi tuna eneo la madini, eneo la makazi na eneo la kilimo.
TFS wamekuwa wakituingilia, wanatupiga, wanatunyang'anya mazao, wanatuchukulia mbuzi, wanatuchomea mpaka shuka za kujifunika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hawa watu kama utawaambia sasa kuanzia leo tumewaruhusu wananchi walime katika maeneo ya foresti, Mheshimiwa, hiyo ni zawadi namba moja. Tunakushukuru sana, Mungu akubariki.
Kulikuwa hamna kulala, kula kwa kula, kushinda kwa shida.
Hata hivyo, diwani wa kata ya Sitalike Adam Chalamila ameiomba serikali kupeleka huduma za kijamii ikiwemo shule, barabara na maji katika maeneo hayo ili wananchi waepukane na swala la kutembea umbali mrefu kufuata huduma hizo. Mwanaidi Waziri, Azam News, Katavi.
Azam TV, burudani kwa wote.